Yes, buheri mtazamaji wa Bona TV. Hiki hapa tena ni kilinge cha kimichezo, tukitazama ile ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, jana usiku mnene, kamati ya rufaa ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, nikiwa na maana TFF, iliketi na kupitia rufaa ya aliyekuwa msemaji wa kikosi cha Young Africans Bwana Haji Sunday Manara, ambaye kwa sasa yupo katika kifungo cha miaka 2 baada ya kesi yake kungurumishwa na kupewa adhabu ya kulipia milioni 20, lakini pia na kufungiwa miaka 2 kutojihusisha na masuala ya mpira wa miguu. Sasa kamati kakaa chini baada ya Haji Sunday Manara kupeleka rufaa, ikiwa na maana katika kesi ya awali ambayo ilitolewa maamuzi kulikuwa na kipengele cha Haji Sunday Manara kukata rufaa tena kwa ajili ya kesi yake, na kamati hiyo ikapata rufaa ambayo imetoka kwa wanasheria wa Haji Sunday Manara na ikaipitia, lakini majibu yake yakawa ni yapi? Je, Haji Sunday Manara anasamehewa na kesi yake inafutwa ama anaongezewa kifungo ama kinabaki pale pale? Tukapate kumsikiliza Richard Mbaruku ambaye huyu bwana ni mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, akitolea ufafanuzi jinsi ambavyo wamepata rufaa hiyo, lakini pia majibu ya rufaa ambayo wameituma wanasheria wa Haji Sunday Manara. Huyu hapa Richard Mbaruku.
Kwa mahitimisho hayo yaliyofanywa na sababu za rufaa mbele yetu wote kwa pamoja, tumeona rufaa hii imeletwa mbele ya kamati hii, lakini kimsingi imekosa mashiko na kuona maamuzi yaliyotolewa ya kumtia hatiani mkata rufaa yalikuwa ni sahihi. Hapa tungeomba tuongeze kwamba katika kawaida unapokuwa umeingia katika jumuiya au chama, unatakiwa uongozwe na unalindwa na kanuni na maadili ya chama, ukiwa kiongozi au ukiwa memba au mwanafamilia wa chama. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana tunapofanya au tunapotoa mambo yetu tukiwa kama viongozi wa chama. Kamati hii pamoja na kuiangalia adhabu aliyopewa, lakini kidogo kwa busara yake, kwa kutumia busara yake kamati, kutumia busara kamati imeamua kurekebisha kidogo, kurekebisha makosa, kurekebisha adhabu kama ifuatavyo. Kosa la kwanza, kifungu cha 73(5) ambacho kinahusu offensive behavior. Tumeona mrufani atatumikia adhabu yake kwa miaka 2 na kulipa faini ya milioni 10 badala ya milioni 20. Hii ni kutokana na busara ya kamati ya rufaa. Na vile vile katika kosa lake la pili la tabia ya vitisho, kamati imeamua atatumikia kwa muda wa miaka 2 na atalipa faini ya milioni 10. Na kwa kuwa adhabu zote hizi zinaenda pamoja, kwa kuwa adhabu zote hizi zinaenda pamoja, narudia, kwa hiyo mleta rufani atalipa milioni 10 sawa na dola za Kimarekani 4361.13 kuanzia Ndani ya siku 30 tangu tunapoitangaza adhabu hii. Ndani ya siku 30 atatakiwa alipe, na adhabu zote hizi zitaenda kwa pamoja. Kwa hiyo atalipa shilingi milioni 10 au dola za Kimarekani shilingi 4,361 na senti 13. Uamuzi huu umetolewa mbele ya wakili anayemwakilisha Haji Bwana Charles Tumaini na wakili anayewakilisha upande wa TFF Bwana Rahim Shabani. Leo katika miaka hiyo miwili itakuwa hivyo, hatojishughulisha na shughuli zote zinazohusiana na masuala ya mpira wa miguu kitaifa na kimataifa, lakini vile vile tumempunguzia, badala ya kulipa ile milioni 20 sasa atalipa milioni 10 ambayo sasa na dola 4,361.13. Na adhabu zote hizi zinakwenda kwa pamoja, ndio maana nasema atalipa milioni 10. Baada ya kusema hivyo, nawashukuruni sana, na haki ya kukata rufaa mbele inatolewa. Kamati hii ilikuwa na wajumbe wafuatao: Richard Mbaruku ambaye mimi nazungumza, ambaye ni chairman, Idi Mtigijola ambaye ni vice chairman, Hela K Mlimanazi ambaye ni mjumbe, na Benedict.
Yes, huyu ni Richard Mbaruku akifafanua zaidi juu ya rufaa ambayo imekatwa na wanasheria wa Haji Sunday Manara ama Haji Sunday Manara kwa ajili ya kesi yake ambayo ilikuwa inamuhusu juu ya kifungo cha miaka 2 pamoja na faini ya milioni 20. Lakini kilichofanyika hapo, bwana Richard Mbaruku wamesema kwamba wamepitia rufaa yake na wameona haina mashiko, lakini pia wamepunguza adhabu ambayo walimpa Haji Sunday Manara kwenye kiwango cha fedha ambacho kilitajwa hapo awali. Ni kwamba Haji Sunday Manara atapaswa kulipa milioni 10 badala ya milioni 20, lakini kifungo cha miaka 2 ni kipo pale pale, hakijapungua wala kuongezeka. Hii ni kwa mujibu wa kamati ya rufaa ya shirikisho wa miguu Tanzania. Je, rufaa ina rufaa yake tena? Cha msingi zaidi, endelea kusalia hapa katika peji yetu ya YouTube ya Bona TV, lakini pia kulike na kushare kupitia Instagram, Twitter na Facebook, kote huko unatupata kama Bona TV. Mimi ni Golden Boy James Ebo ambaye nilikuletea hiyo ambayo inamuhusu msemaji wa kikosi cha Young Africans Bwana Haji Sunday Manara almaarufu kama Bugatti, ambaye bwana bado kifungo cha miaka 2 kutojihusisha na soka kinamhusu. Kwa heri.